Na watu wawili wamethibitishwa kufariki katika mkasa mwingine wa jengo kuporomoka eneo la Ruaka, kaunti ya Kiambu leo asubuhi. Watu wengine kadhaa wanaoishi kwenye nyumba zilizo karibu wanaripotiwa kukwama kwenye vifusi vya jengo hilo, huku juhudi za uokozi zikiendelea zikiongozwa na wanajeshi, maafisa wa zimamoto na shirika la Msalaba Mwekundu. Mtazamaji, sasa moja kwa moja tuelekee hadi maeneo ya Ruaka, tuungane na mwanahabari mwenzangu Willy Lusige ambaye anafuatilia taarifa hiyo. Willy Lusige, ni taarifa ya kuvunja moyo hasa ikizingatiwa kwamba jana na juzi tumekuwa tukiripoti mkasa mwingine kama huo maeneo ya Kasarani. Sasa sijui hapo shughuli ya uokozi imefikia wapi?
Na Mwakesho ni suala ambalo linavunja moyo kutokana na kwamba msururu wa visa kama hivi umekuwa ukishuhudiwa kama ulivyoweza kutaja. Jana tulikuwa katika eneo la Seasons Kasarani, miili mitatu iliweza kuondolewa kwenye jengo ambalo lilikuwa limeporomoka, na leo hii usiku wa kuamkia leo takriban saa 9 usiku, jinsi tunavyoambiwa na walioshuhudia kisa hiki hapa katika eneo la Ruaka, mjengo huu ambao ulikuwa unaendelea kujengwa ambao ni wa ghorofa 5 uliweza kuporomoka na kuweza kuwaua watu wawili ambao tayari wale miili yao imeweza kuondolewa, manake vifusi vya mjengo huo viliweza kuangukia majumba ambayo yalikuwa hapa mkabala. Kwa hivyo ndivyo jinsi nilivyokuwa nimesema tangia mwanzo, idadi ya watu ambao wameweza kukwama pale hatuwezi kujua, manake unavyoona kwenye kiwambo chako ni mjengo uliokuwa unajengwa mkabala. Lile jengo liliweza kuporomoka na likaweza kuangukia yale majumba ambayo yalikuwa mkabala na jengo hilo, na hadi wa sasa unavyoona vifusi hivyo ni vizito, havijaweza kuondolewa. Tuweze kufahamu labda, je, mle chini kuna nini ambacho kimo na labda ni nani ambao walikuwa wamekwama pale ndani, manake wale ambao waliweza kuondolewa ni baadhi tu ya watu ambao walikuwa katika mjengo ambao ulikuwa mkabala. Kwa hivyo jinsi inavyoonekana wazi ni kwamba ni jengo ambalo lilikuwa linajengwa, na sawia na jinsi tulivyoona kushuhudia katika tukio la jana katika eneo la Seasons Kasarani, pia lile lilikuwa ni jengo tofauti. Ni kwamba jengo hili lilikuwa limefika orofa ya 5, lakini lile la jana lilikuwa limefika katika orofa ya 7. Kwa hivyo ni hatua ambayo inaonyesha labda kuna mapungufu katika jinsi majengo yanajengwa tofauti tofauti katika maeneo mbalimbali katika eneo hili, hususan eneo hili la Kiambu na pia katika kaunti mkabala ambayo ni kaunti ya Nairobi. Na nitakuwa nazungumza tu na baadhi ya watu hapa. Karibu sana kwenye KTN News. Tuanze kwanza na jina lako, tufahamishe tu kwa kifupi mkasa huu ulitokea saa ngapi? Tunaambiwa ni saa 9 asubuhi.
Kwa majina naitwa Adamson Karomo na hapa ndio nyumbani. Hapa hii mkasa ilitokea kitu ya saa 9:30 kwa sababu mimi nilipigiwa simu kama saa 10 hivi, ndio tukakuja hapa nikakuta hii nyumba moja hii imeporomoka. Nyumba ilikuwa na ghorofa kama 6, alafu kulikuwa na nyingine ya mabati ya ndugu yangu walikuwa hapo ndani na bibi yake, na hiyo wamelaliwa na hiyo nyumba, sasa hivi wametolewa kama wameshaaga. Tena kuna ingine hapo ile ya mama yangu na iliangukiwa pia na msichana dada yangu alikuwa ndani, aliumia umia kidogo na akapelekwa hospitali na akarudi. Otherwise hakuna mtu mwingine sasa hivi tumeona ameumia, lakini nyumba ya brother yangu imelaliwa kabisa na ikaisha.
Kwa hivyo wale waliofariki ni mke na mume.
Ni mke na mume wamefariki kwa sasa hivi.
Labda hili jengo ambalo limeporomoka lilikuwa linajengwa, walianza kujenga lini?
Imechukua muda nafikiri ni kama miaka 2 hivi nafikiri kama nikifikiria, lakini imejenga jengwa kwa haraka haraka. Watu wa NCA walikuwa wanakuja wanaichora isiandikwe, lakini isiendelee kujengwa, lakini bado wamejenga tu wakizuia kujenga. Watu wakaanza wanakuja, lakini sijui nini inaendelea kwa sababu wanakuja wanashika mafundi na bado wanaachiliwa na bado kazi inaendelea.
Kwa hivyo watu wa kukagua walikuwa wanakuja wanasema mjengo usiendelee, lakini mjenzi akaendelea.
Ndio ilikuwa hivyo kwa sababu walikuwa wanakuja na wakaweka X, lakini mjenzi bado walikuwa wanaendelea tu. Kwa sababu sasa hivi alikuwa anakoroga ile alikoroga ya mwisho na bado walikuwa wanamaliza plaster kwa nje sasa.
Kwa hivyo mjengo mzima ulifaa kufika ghorofa ya 6.
Ni kama hivyo kwa sababu ndivyo walikuwa wamefikisha, ni kama walikuwa wamefikisha hapo sasa.
Na shughuli ya uokozi ilianza saa ngapi?
Shughuli ya uokozi ilikuja immediately wakati tulifika hapa, kina mtu kama governor wa hapa Kiambu alifika kwa haraka na watu na mapolisi walikuja haraka na zimamoto zikakuja na wakaanzia kutoa immediately kama saa 10, kama saa 11 kabla ifike walikuwa wameanzia kuokoa, lakini hawakuweza kumtoa kwa sababu hiyo marabo zilikuwa nyingi sana.
Kwa hivyo hakuna watu wengine ambao labda wamesalia humu ndani.
Hatufikiri kama kuna mtu mwingine kwa sababu hiyo nyumba najua wanakaaga watu wawili na ni mzee na mume na mke wake. Kwa hivyo sasa kuna watoto wamekaa nyumba zingine.
Na zile zingine ambazo tumeona pia zimeangukiwa, watu walitolewa.
Huyo ni dada yangu mmoja alitolewa, lakini mama alikuwa rumu nyingine, haikufikiwa hiyo, haikuboromokewa. Ile rumu ya dada ndio ilikuwa imepata kuboromokewa.
Labda nyinyi ni majirani, mnadhani kwamba mwanakandarasi alikuwa anafuata sheria kwa sababu tayari alikuwa amekatazwa na bado alikuwa anaendelea kujenga, ama labda mnadhani wale ambao walifaa kusimamisha ndo labda walikuwa wanatiwa mfukoni? Manake ikiwa walikuwa wanafika wanasimamisha mjengo na unaendelea, na hapa ni katikati ya mji, mbona ikawa hivyo?
Hapa mimi naona iko inafuata sheria mzuri, mimi nikiona hivyo, kwa sababu hao wale watu wa kuangalia walikuwa wanakuja wanaangalia, lakini na wanawashika wanaona kweli iko makosa. Lakini sasa wakishikwa, sijui ile kitu inaenda kama wanakuja wanarekebisha, ndivyo bado kazi inaendelea. Otherwise walikuwa wanakuja wanashikwa, kwa hivyo mjengo haikuwa inafuata sheria ile inafaa. Walikuwa wanafanya tu kwa ujenzi wao wakifikiria, kwa hiyo wanafikiria. Otherwise wako wanajenga na kufuatilia mjengo vizuri. Kulingana na vile nilikuwa hata watu wapita njia walikuwa wanasema ile nyumba inakaa iko kombo. Watu wengi walikuwa wanasema hivyo. Hata mtu Lemani anasema hii nyumba iko kombo. Watu wote walikuwa wanaona nyumba iko mbaya.
Labda malilio yenu ni gani? Mnadhani kwamba mijengo inayojengwa sasa ni salama? Kwa sababu kisa kama hiki kimetokea jana Kasarani.
Ndio hii mijengo tafikiri wale watu wanaangalia mijengo wamekuwa waretevu, wameteteva kidogo. Hawajafanya kazi yao vizuri, kwa sababu mjengo kama wakiona iko makosa wanasema wasimamishe kabisa na isiendelee kabisa. Lakini sasa vile naona inafanywa na inaendelea na inakuwa inaendelea tu na wanajua ni mbaya. Otherwise wale watu wanaangalia mjengo hawaangalii kwa njia inayofaa.
Na wale viongozi ambao walifika, tunaambiwa gavana alikuwa hapa, labda walisema nini?
Gavana ile neno yake nilisikia akisema, alisema hiyo maneno ataongea na atamaliza. Hiyo ndio neno nilisikia akisema, yeye atamaliza hiyo maneno kabisa.
Poleni kwa familia.
Okay, asante sana.
Asante sana. So huyo ni mmoja wa baadhi ya wanafamilia ambao waliweza kuwapoteza wapendwa wao hapa, manake watu wawili waliweza kuondolewa kama wameweza kufariki, kama alivyosema ni mke na mume ambao walikuwa wanaishi nyumba ambayo ni mkabala na jengo hili ambalo linaendelea kujengwa. Na wazi kama alivyosema, kulikuwa na maafisa wa serikali ya kaunti na pia maafisa wanaosimamia ubora wa mijengo ambao walikuwa wamefika hapa na kuweza kusema kwamba mjengo huu ama jengo hili halikuwa bora kwa matumizi na pia halikufaa kuendelea kujengwa. Lakini jinsi unavyofahamu na jinsi ulivyoweza kusikia, kwa kipindi cha miaka miwili jengo hili limekuwa likiendelea kujengwa na lilikuwa limefika katika ghorofa yake ya 6 ambayo tunatarajia ndio ilikuwa ya mwisho, na kama jinsi hali ilivyotokea usiku mida ya saa 9 asubuhi likaweza kuporomoka na kuweza kuwaathiri ambao walikuwa wanaishi mkabala, hususan nyumba mbili ambazo zilikuwa nyuma yangu hapa ndizo ziliweza kuangukiwa na vifusi vya jengo hilo, na hapo watu wawili wakaweza kufariki. Tunaambiwa kwamba kuna wale ambao waliweza kuokolewa, lakini tunasubiri kuweza kupata idadi kamili pamoja na taarifa ya maafisa wa Msalaba Mwekundu ambao wako hapa, ambao wanasubiri labda ile tingatinga iweze kuja na kuweza kuondoa vifusi ambavyo ni vikubwa ambavyo haviwezi kuondolewa.